Okay. Kwa majina mimi naitwa Raimi King, the grassroots president of all these 47 counties.
Mbavu destroyer.
Nataka niongee kwa mada tu matatu machache, manake wakati ikwisha wadia na lazima pia wenzetu pia waongee kwisha, na maana tutamatisha na hapo, si ndivyo?
Nilijua tu. Nilijua tu.
Okay, ndaanza na mada ya governor wa hapa Nairobi, nikiguza president kidogo na mambo ya hapa Ol Kalou. Hiyo tu ndio ndaongea kwa muda mfupi tu. Nataka kusema hapa Nairobi, governor Nairobi imewashinda wale watu ambapo tumekwisha tukiteua ili watuongoze katika nyadhifa ama wadhifa tofauti tofauti katika eneo hili.
Sema Kiswahili ya kawaida.
Kidogo tu mwenzangu. Nataka kusema niko sawa ama siko sawa?
Nyadhifa.
Niendelee ama sisiendelee?
Hatujui nyadhifa.
Yasemekana Kiswahili mufti tena sadaka zaidi.
Hatujui nyadhifa.
Na mimi nikiongea naongea kama rais wa 47 counties. Nataka kusema wale watu wakwisha kuja na kiburi mingi, wale watu ambapo tuwawajua wako ambapo wanang'ang'ania katika hii wadhifa moja hii ya governor Nairobi ni watu kadhaa, sijui waweza nikiwaweka kwa orodha
Eh?
Sita hivi.
watu kama sita hivi.
Sita tano.
Mimi naona heri hata huyu ndugu yangu awe governor mtu ajulikani, ama huyu ndugu yangu akuje governor mtu ajulikani. Manake wale wenye tunataka kuteua wakati huu wamekuwa wakiongoza eneo tofauti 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 tofauti, na wanajua uzuri ama utamu wa kukua kwa serikali, na wakwisha kuwa wakiibia hapo sasa wanataka ongeze mamlaka.
Serikali. Mamlaka.
Nasema hapa Nairobi hamna. Na Nairobi wakati hii mavijana, hii jeshi yangu tumesimama kidete na tutapigia haki yetu mpaka tupate haki yetu.
Nani nani?
Ni nani bwana?
Nasema wanasema Gakuya. Gakuya ni yule mtu anatumia mavijana wa wenyewe bwana. Yule goons bwana.
Eh, bwana.
Mimi ndugu yangu Babu Owino nampenda na siwezi ongea kuhusu Babu Owino hapo nakanyagia. Sakaja kuendelesha hapa Nairobi imemshinda kama kuendesha baiskeli bana. Ukiangalia alileta, ilikuwa juzi ilikuwa vita hapa Kivumbi bana. Huyu kijana wetu ambapo tuamjua captain alikuja tu hapa kusalimia vijana hapo moja tu.
Kivumbi vumbi vumbi. Kio Kiswahili.
Hapo kukuru kakakra mira mikingi ilikuwa tu kama president mkubwa. Kukuru niseme ama nisiseme?
Kukuru kakra.
Sema nisiseme?
Sema kukuru kakra.
Na naongea kama rais 47 counties.
Hey, kukuru kakra.
Nasema watu walikanyagana hapo moja tu kukuru kakra kwa sababu ya Sakaja kutoa pesa hela zingine ndogo, mavijana chukueni hii mwende mvuruge meeting ya captain. Mimi nataka kusema na nimesikiza kilio cha wananchi. Wanasema captain hajafika hapa. Mimi jana nilikuwa na captain pale TRM. Nikamwambia captain, manake ukisha kuwa shujaa na ulileta mavijana, manake hatuna kazi, tunashindana kwa idling na hizi mambo za vieta zako. Lakini kama unaweza toka kuwa mjumbe Kasarani, waanze kung'ang'ania hii wadhifa ya governor, mimi kama grassroots president mimi ni nani? Mimi nataka kukualika hapa Jacaranda. Nataka kukualika hapa captain. Nimesikiza wenzangu hapo akilia, kuna vitu ilifanyikana hapa haukufika, lakini mimi nataka kuwapa nyinyi Jacaranda, kilio chenu imesikika kwa captain.
Unataka kuchukua vieta. Enda na Kiswahili kama vieta.
Makofi kwa captain. Makofi kwa Karaure. Nataka kusema Captain Ronaldo Karaure.
Hey.
Najua jinsi unavyoendeleza kazi hapo Kasarani, manake pesa Karaure ako nayo anatumianga tu kwa hizi ma orphanages kuendeleza watoto wale wajane wale waliofiwa.
Kwenya. Unajua kwenya ni pesa.
How about akiingia hapa kuwa governor?
Pesa nyumbani ule mama alikuwa nimesomea.
Nasema hao wapinzani wenye walikuwa wanatupiga wote kazini.
Jenga Nilimtumia message kwa TikTok.
Mimi serikali yangu sitaki kujua kabila gani, mara mlia mimi sitaki kuongelea kabila.
Akanijibu immediately. Tukaanza kuongea akanitumia namba yake akanipea yangu.
Mimi ni watu wote ni wangu. Tafadhali engineer, rais anaongea. Naenda direct kwa mambo ya Ol Kalou.
1 minute.
Kidogo tu ndugu yangu.
1 minute.
Kidogo tu. Nataka kusema Riggy G, uko na kabila na upuzi mingi bana. Hakuna venye unaweza stopisha ati kampeni ya kabila. We ni nani hatuwezi fika leo linda wananchi wasifike huko? We ni nani? Riggy G walikasirisha zaidi, si ulizaliwa wapi bana? Mimi nataka kuambia ndugu yangu, hapa uko na hatia kuenda eneo na kuuza asira yako si sura katika eneo tofauti tofauti ya nchi hii ya Kenya.
Na mimi kama grassroots president nataka kuwaruhusu pigeni kampeni hadi kwetu Kabondo Kasipul kule Homa Bay mali nilizaliwa. Hakuna mtu atakuvuruga. We ni nani? Kama Rais Ruto ndiye hajavuruga, we ni nani Riggy G? Mimi nataka kutamatisha nikisema hivi. 2027 mavijana najua tumekuwa tukigonganishwa vurugu pale hapa kule na wale wanasiasa duni. Wakishaweka hela waliokuwa wakiiba ili 2027 ikija akupe ile hongo. Nataka kukuambia we ukija na hiyo hela yako tutakugonga zaidi, na mimi nitakuwa mstari ya mbele na we. 2027 twasimama na William Samoei Ruto, mtu mwenye hana vurugu, lakini pia president. Angalia mavijana hapa. Malel, kidogo tu ndugu yangu natamatisha. Malel, wewe ni rafiki yangu zaidi, lakini punda imechoka kwa mzigo. Naongeanga nawe kila asubuhi na uchao. Unaniambianga utaliongelesha na Oscar Sudi kuhusu usaidizi hao mavijana. Hapo na wewe ndio PA ya president. Malel, kuomba watu hapa wakishadunuliwa na wale vyama tofauti tofauti, huyu hana kazi. Hebu nijibu tuweze kuanza tuweza fanya msafara 2027 ikifika. Sina mengi la kusema ila nawaga tu kwa msemo kila ucha tupatane tena.